Karibu sana ndugu mtazamaji, na wewe unanitegea sikio katika siku ya leo. Hii ni Nuru Duniani, sauti ya mtu aliaye duniani na kupaza sauti akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ndugu zangu, Yesu anarudi. Tunajua wazi kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Na tunapo waleteni ujumbe kama huu kutoka hapa hapa Nuru Duniani, ni kumaanisha kwamba tunataka watu mtembee katika nuru, watu mpate nuru ya uzima, maana watu wengi wanatembea katika giza. Wakristo wengi wanaishi bado wako gizani, wanaishi gizani, wanatenda na kufanya mambo yao gizani. Wengi wao wanajidanganya kwamba kuwa nuru au kuwa katika nuru ni kwenda kanisani tu na kutoa sadaka, labda ni kuimba. Wengine labda nadhani kwa kuwa anapewa kanafasi anahubiri, anadhani hapo anatembea au anaishi katika nuru. Na wengi wanajidanganya, na ndio maana siku zote tunaendelea kuwaletea ujumbe kama huu ili kwamba tuwasaidie muendelee kuishi katika nuru, utembee katika nuru. Kama unavyofahamu ndugu mtazamaji, na wewe unanitegea sikio katika siku ya leo, ni dhahiri na ni wazi kabisa katika dunia tulionayo siku hizi, utaona au unaona kwamba siku hizi kitu au jambo ambalo ni dhambi siku hizi linachukuliwa kama sio dhambi, au kama kitu kinajulikana kabisa hii ni dhambi. Dhambi ni kumaanisha kwamba unafanya kitu ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu aliye hai. Sasa kama ni dhambi, watu wengi huwa wana question, wanauliza unajuaje hii ni dhambi? Inakuwaje hii ni dhambi? Ni kwa sababu tuko siku za mwisho, nyakati hatari sana. Kama unavyojua neno la Mungu linasema wazi kwamba ujuzi au ujuaji utakuwa mwingi nyakati za mwisho, na ndio maana ukiangalia siku hizi tulizo nazo hali ndio kama hiyo. Lakini mpendwa, mimi naendelea kukutia moyo wewe, usikubali au usichague kuongozwa na akili zako za kidunia za hapa duniani. Inawezekana wewe una PhD, inawezekana una degree, una masters, una bachelor, sijui una diploma huko, umesoma, una ujuzi mwingi na uelewa mwingi sana. Nikwambie ukweli tu ambao labda haujawahi kuusikia au watu wanakwepa. Unajua wahubiri wengi siku tulizo nazo wanatumia ujanja, njia za ujanja ujanja hapa. Wanachanganya neno la Mungu, wanaweka na kauongo fulani fulani ili kwamba wewe wasikukwaza. Ila mimi nataka nikwambie wazi kwamba elimu ulionayo wewe, elimu yote ulionayo hapa kichwani, hiyo haiwezi ikakusaidia katika kuyaelewa maandiko matakatifu. I guarantee you. Najua watakuwepo watu ambao watakuja na mawazo yao, watasema kwa nini nasema tusisome? I never ever said that you should not go to school. Ila ninachosema kwamba elimu ya kidunia ya hapa duniani haiwezi kukufanya wewe ukayaelewa maandiko matakatifu kwa undani zaidi, bila kuchanganya uongo, bila kufuata njia za udanganyifu. Maana wengi wanafanya hivi. Amtaniwia radhi, nina kikohozi hapa na mafua, lakini hii haituzuii kutenda kazi ya Bwana. Lazima tuwafikishie habari njema za ufalme wa Mungu. Hii ni nuru duniani mpendwa. Lazima watu tutembee katika nuru. Dunia imejaa giza, giza limetanda kila kona ya dunia. Watu wanapitia mateso, wanapitia mahangaiko, wanapitia shida za kila namna. Wengi wanatamani wapate msaada. Wanatafuta sehemu wapi naweza kupata msaada, naweza kwenda kwa nabii nani anayeweza kutatua matatizo niliyonayo. Wengine wanatafuta mtumishi ambaye anauelewa mwingi sana wa neno la Mungu, labda ana degree, amesoma mambo ya theolojia na kadhalika. Wanasema nataka mtu ambaye atanipa uelewa wa hali ya juu sana, ili kwamba labda matatizo na shida nilizo nazo labda viondoke, sijui ni ujue jinsi ya kuhandle matatizo ya namna hiyo. Ndugu yangu, mtajikuta kuzimu, yaani wengi mtapotezwa na mtapotea kweli kweli. Maana ndugu yangu, giza limetanda dunia nzima. Watu wamemuasi Mungu. Watu hawataki kusikia au kusikiliza habari njema za ufalme wa Mungu. Tunaposema tubuni dhambi kwa sababu Yesu anarudi. Acheni dhambi, ishini maisha matakatifu, iweni nuru, maana yeye aliyekuita ni nuru mpendwa, aliyekuita ni mtakatifu. Kwa hiyo lazima na wewe uishi maisha matakatifu. Kwa hiyo mpendwa, hakuna sehemu ambayo ni salama. Wewe uwe Marekani, uwe Afrika, uwe bara la Ulaya huko, uwe bara la Asia, uwe Australia na sehemu zinginezo, hakuna sehemu ambayo ni salama. Dunia giza limetanda dunia nzima, maovu yanazidi kuongezeka kila itwayo leo. Hata wewe mwenyewe unashuhudia, unaona matendo maovu yanayotokea ndani ya mataifa mbalimbali duniani, hata katika mataifa yetu ya Afrika Mashariki, iwe ni hapo Tanzania, iwe ni hapo Uganda, iwe ni hapo Rwanda, iwe ni hapo Burundi, iwe ni hapo DRC, Democratic Republic of Congo, iwe ni Uganda, iwe ni Kenya na wapi. Unaona mabaya yanayotokea katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Sasa sio kwamba ni hapo hapo tu. Angalia mataifa ya Iran huko, angalia huko Urusi na Ukraine, vita inaendelea. Angalia Marekani nayo inayoyafanya huko Venezuela. Angalia viongozi wanavyowatesa wananchi wao, mpaka mataifa makubwa yanaamua kuingilia huko. Watu wanasema labda Marekani inaingilia maslahi ya taifa lao, mafuta huko Venezuela. Yaani ni mengi, ni mengi. Ndugu yangu, nikwambie wazi kwamba hili ni giza limetanda dunia nzima, na hakuna sehemu bora na sehemu salama ya kukimbilia isipokuwa ni kwa Yesu peke yake. Na ndiyo maana mpendwa, channel hii nimeamua kubadilisha jina na kufanya iwe nuru ya dunia, nuru duniani, kwamba atufahamu, je, nuru ni ipi? Maana watu wengi kama nilivyotangulia kusema wanajidanganya wao, wanadhani akiwa Mpentekoste anadhani kwamba yuko ndani ya nuru, anatembea nuruni. Wengine wanajiaminisha wao wenyewe, akiwa Mkatoliki basi anatembea ndani ya nuru. Wengine anasema sisi wa Sabato ndio tunajua siku ya Sabato tumeitunza, wanadhani huko ndiko kutembea ndani ya nuru. Wengine wanasema sisi ni Waislamu, dini ya haki, sisi ndio tuko ndani ya nuru hapa. Wengine wanasema sisi wait, hold on, sisi ni Mabuda, hapa tuko ndani ya nuru. Wengine wanasema wewe hold on, sisi ni Mayahudi, tuko ndani ya nuru, Yesu alizaliwa hapa hapa. Wengine wanasema sisi ni Maanglikana, subiri hapa tukuonyeshe, sisi ndio tuko katika nuru, sababu zinakuwepo hizi na hizi. Wengine wanasema hold on, sisi ni Marutherani hapa, tuko ndani ya nuru kwa sababu hii, angalia 1 2 3. Mwingine anasema subiri, sisi ni Mabaptisti, ni nuru hapa. Wengine wanasema subiri, sisi Mungu wetu ni hiki na hiki na kile. Kwa hiyo haya yote nataka nikuhakikishie kwamba, yani mtazamaji, naona nitegea sikio katika siku ya leo, nikwambie wazi kwamba haya yote ambayo nimesema na mengine ambayo sijataja, maana kuna dini, kuna udini kweli kweli hapa duniani.
Haya yote ni kifo, hakuna nuru, ni giza tupu, ni giza nene, giza ambalo huwezi kuona njia. Ukiwa ndani ya Upentekoste, ukijiita Mpentekoste tu mpendwa, nakwambia uko ndani ya giza, huwezi kuona njia. Ukiwa Katoliki, bado uko ndani ya giza, hauwezi kuona njia. Au ukiwa kwenye Lutherani, ukiwa Baptist, ukiwa kwenye Uislamu, ukiwa kwenye Mashahidi wa Yehova, ukiwa Msabato, bado uko ndani ya giza, bado uko ndani ya giza. Munisikilize wapendwa ndugu zangu, haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Mimi nawaleteeni nuru duniani, nuru duniani. Je, unafahamu nuru hiyo ni ipi? Nuru hiyo inapatikanaje ndugu yangu? Je, unajua nuru ni ipi? Maana wengi wenu mpaka siku ya leo mnaendelea kujidanganya. Oh, mimi naenda kwa nabii fulani, mimi ni wa askofu fulani, mimi ni wa dini fulani, mimi ni wa dhehebu hili, mimi ni wa mtume fulani. Yeye anatoa mafuta ya upako, maji ya upako, sijui nini, michanga, maudongo, machupi ya upako, matakataka yote. Alafu mnasema anatenda muujiza, akifanya hivi tu kila mtu anaanguka, amejaa upako. Nakwambia unaweza kuwa ni muumini wa watu wa namna hii siku ya leo, lakini nataka nikutobolee hii, nikwambie wazi kwamba bado uko ndani ya giza. Giza limetanda dunia nzima. Sisi tunawaleteni nuru ya ulimwengu, na tuende kusoma maandiko matakatifu ili kwamba upate kujua nuru ya ulimwengu, nuru ya dunia hii, nuru ya dunia hii. Maana kuna mfalme anayetawala hapa duniani, na huyu mfalme amepewa, ana mamlaka kweli, ana nguvu na ana uwezo, na watu wengi wako ndani ya ufalme huu wa huyu mfalme, mfalme wa giza lakini anawapa mambo ambayo yanawashawishi waone kwamba haya mambo ya giza yamekuwa ni nuru. Na ndio maana wengi wenu mnakimbilia ya duniani. Mimi nawaambia dunia inapita, yote ya duniani haya, wanawake, wake wazuri, magari, majumba, pesa, utajiri na vitu vyote vya kila namna. Ndugu yangu, neno la Mungu linasema wazi kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Mpendwa, kumbuka ujumbe wa leo ambao nakuletea unasema nuru ya uzima wa binadamu, au utaka useme nuru na mwangaza wa binadamu, nuru na mwangaza wa binadamu. Nuru na mwangaza wa binadamu, ndugu yangu, asiyokuwa na umeme, labda nchi yenu, labda uko Ulaya huko, labda uko Amerika, labda uko unaishi katika mataifa haya ambayo yameshaendelea. Unaona umeme ni 24/7, masaa 24 siku 7 za wiki. That is fine. But I want to tell you today kwamba bado ni giza, hilo ni giza nene. Kuna giza, kuna maisha ambayo watu hatuyaone wanadamu. Oh, kuna nuru ambayo wanadamu wengi wameiacha, wanatembea gizani, wanakimbilia Ulaya kwenye mataa, wanakimbilia nchi zilizoendelea kwenye mataa, lakini nasema huko huko bado kuna giza. Lazima utambue siri hii ya nuru, nuru tunayoongelea, nuru ambayo ni ya dunia nzima. Popote pale utakapoenda, hata uende wapi mpendwa, ukishatambua siri hii, nuru hii ambayo tunaitangaza, nuru hii ambayo tunahubiri mpendwa, kamwe hautakuwa gizani tena. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Nataka nikwambie mpendwa, huu bado ni mwanzo kabisa wa mwaka 2026 na huu ni mwezi wa Januari. Nataka nikwambie wazi kwamba Mungu anakupenda, usijikatie tamaa. Haijalishi ulipitia matatizo gani, haijalishi umepitia giza la namna gani, ulikuwa unaona umauti umetanda kabisa, ulikuwa unaona hakuna njia ya kutokea, umepitia misukosuko mingi, labda umepoteza ndugu zako wamekufa. Yaani mwaka huo umekuwa ni mwaka mbaya sana, ulikuwa mwaka wa maumivu makubwa sana. Anataka nikwambie bado mazuri yako mbeleni. Mungu ana mengi mazuri kwa ajili yako. Kwa hiyo usiache kumwamini Yesu wa Kristo wa Nazareti. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewa sifa. Tuende kusoma maandiko matakatifu tujue nuru ya uzima wa binadamu au Nuru na mwangaza wa binadamu ni nini? Je, ni kwenda kanisani? Je, ni kuwa mwanachama au kuwa na wanachama wa dini au dhehebu fulani hapa duniani? Hapana ndugu yangu, tusome maandiko matakatifu katika Yohana. Leo tuna base sana kwenye Injili ya Yohana hapa. Yohana Mtakatifu sura ile ya 8, tunasoma mstari mmoja huu wa 12. Kichwa cha habari kinasema hapa kwenye maandiko matakatifu nasema Yesu nuru ya ulimwengu. Haleluya! Kumbe asili umeshaijua ndugu yangu kwamba Yesu ndiye nuru ya dunia, nuru duniani au nuru ya dunia, nuru ya ulimwengu ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo huu mstari wa maandiko matakatifu yanasema hivi, mstari wa 12 wa Yohana 8 unasema hivi, nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Akisha Yesu akasema nao tena akawaambia, mimi ni nuru ya ulimwengu, mtu yeyote akinifuata hatatembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo kwamba kuanzia siku hii ndani ya mwaka mpya huu wa 2026 na ni mwezi wa Januari, uanze kutembea hapa ndani ya Yesu Kristo. Watu wengi wanatembea ndani ya giza kwa sababu wamekuwa watu wa dini. Walokole wengi wako gizani kwa sababu wamechagua kuwa watu wa dini na dhehebu. Watu wengi maisha yao yameharibika kwa sababu bado wanatembea gizani kwa kwenda makanisani kufanya yale yote wanayohimizwa na wanayoambiwa kufanya. Na ndio maana unaona maisha ya wengi yameharibika, yameharibika vya kutosha. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba yeye ni nuru. Maandiko matakatifu hayasemi kwamba dini ni nuru. I'm sorry. Asamahani ndugu yangu kama nakukwaza, wewe ni mtumishi na umeshajijengea kanisa, unaona una wafuasi wengi, unadhani kama nabomoa. Hapana, hapa mimi nashindilia kabisa kwamba watu wasifuate wewe, maana watu au walokole wengi, Wakristo wengi, mwisho wa siku mnafuata mwanadamu na sio Yesu. Na ndio maana Yesu anasema mimi ndiye nuru. Kwa hiyo wewe kama hauko ndani ya Yesu, kama wewe hujampokea Yesu Kristo, kama wewe hauishi maisha matakatifu, kama hakuna nuru watu wanayoiona kutoka kwako, inamaanisha wewe ni mtu wa dhehebu, ni mtu wa dini, ni mtu wa kanisa, ni mtu wa nabii, ni muumini wa mchungaji, ni muumini wa mtume, ni muumini wa askofu, ni muumini wa dhehebu au dini la kwako wewe peke yako. Wewe sio wa Yesu. Na mimi nikwambie wewe, kuwa nuru haihusiani na mtu kusema mimi ni wa dini fulani. Na mimi mpendwa, na mimi nasema haya sio kwamba sina kwamba sikubatizwa kwenye dini fulani nikaokoka pale na nini na nini, yote haya, lakini ilibidi nitoke ndani ya dini. Haleluya. Nikae ndani ya yule aliyeniita. Aliyeniita sio dini, aliyenichagua sio mchungaji, japo naweza kuwa nibatiza. Aliyeniita sio mwinjilisti kama mimi. Mimi sio ambaye nakuita wewe na kufikishia ujumbe, kwa sababu kwa namna moja au nyingine umekuwa unapuuzia ujumbe huo. Kwa hiyo Mungu akasema tuwe tunakukumbusha siku zote kwamba wewe lazima ukae ndani ya nuru, na kukaa ndani ya nuru sio kutoa sadaka. Kukaa ndani ya nuru, mpendwa, sio kutoa michango yote au kuimba ndani ya kanisa au kuwa mhubiri mwinjilisti kama hivi ninavyohubiri mimi, au kuwa mchungaji au kuwa askofu. Ile haimaanishi kwamba wewe umekaa ndani ya nuru. Mpendwa, hata shetani anaweza kuhubiri, asije akakudanganya mtu. Usinikodolee macho unasema wewe mhubiri unatudanganya. Shetani anaweza kukuhubirije? Nenda ukaangalie shetani alipokuwa anamjaribu Yesu katika kitabu cha Mathayo, utaona Yesu anapelekwa nyikani.
Shetani alitumia maandiko matakatifu kumtwanga Yesu, na Yesu kwa kuwa ni neno, alikuwepo mwanzo, alikuwepo kwa Mungu na ndiye Mungu mwenyewe. Shetani hakupata njia ya kupenyeza. Kwa hiyo akakuta amegonga mwamba. Kwa hiyo kama wewe na wewe haukai ndani ya nuru, mpendwa, shetani lazima atakuangusha. Ataanza kukuambia wewe si Mkristo. Sasa inakuwaje kuna magonjwa ndani ya familia yako? Inakuwaje una uhitaji ambao hauishi kabisa? Angalia watoto wako hawana chochote, angalia kile. Shetani kazi yake anakuonyesha vibovu na vitu ambavyo vitakufanya wewe uiache imani ya kweli. Na hapa ndipo Wakristo wengi wanapotea, wanaiacha imani ya kweli. Injili kama hizi sisi tunazozihubiri, mpendwa, wanaona wewe mbona hautuletei, hautuambie mafanikio, mbona hautoi unabii uniambie? Bwana ameniambia. Unafikiri kwamba nimeshindwa kufanya hivyo? Akili ninazo, naweza kucheza hiyo michezo wanayocheza wengine, lakini mpendwa, sijaitwa kumtumikia shetani. Nimechaguliwa, nimeitwa na Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, kadiri yeye aishivyo. Haleluya! Oh, haleluya, glory to God. Oh, haleluya! Mpokee Yesu ndugu yangu, mpokee Yesu. Anza mwaka huu vizuri. Angalia maafa, angalia vifo ambavyo vimetokea ndani ya taifa lenu, tena mnauliwa na viongozi wenu. Angalia yaliyotokea, angalia matukio yaliyojiri ndani ya taifa lenu, lakini wewe kwa neema ya Mungu leo uko hai. Usikomaze moyo ndugu yangu, acha kufanya moyo wako mgumu. Just mpokee Yesu, mpokee Yesu, mwamini Yesu ndugu yangu. Yeye atakupa uwe uzima wa milele. Pokee Yesu, mwamini Yesu ndugu yangu. Acha kufuata haya mambo ya dunia, haya yote yanapita, haya yote yanapita ndugu yangu. Mwamini Yesu Kristo, mpokee Yesu Kristo, mkabidhi maisha yako. Watu wengi wamesahau kabisa kwamba Yesu ndiye nuru, Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, Yesu ndiye nuru ya dunia. Duniani hakuna nuru. Unayoyaona ni mataa, na ndio maana unaona na yenyewe mwanga wake hautoshi, bado unakufanya unatembea gizani. Ndio maana unaona usiku mnaenda night clubs, mnaenda disco, mnacheza, mnakamatana, uasherati na uzinzi, mnajificha wapi? Hayo yote ni mambo ya gizani. Kuna wachawi ndani ya kanisa, kuna uzinzi unaendelea makanisani, kuna umbea wa kila namna unaendelea makanisani, kuna wivu, kuna fitina, kuna mauaji, watu wanarogana ndani ya kanisa. Na mwaka huu Mungu anasema rejeni, rejeni kwangu tena. Ni mwingi wa rehema ndugu yangu, atakusafisha, atakutakasa. Haujalishi ulifanya maovu kiasi gani. Haleluya, neema yake yatosha. Neema ya Yesu yatosha. Neema ya Yesu yatosha. We are saved by grace. Neema ya Yesu, tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo sio kwamba mpaka utoe masadaka ya kujiteketeza na kujiangamiza. Kuna mambo mengi yanakutesa katika familia yako, labda hayo ni mambo ya kishirikina. Ni kwa kuwa wewe haujaingia kabisa, haujaingia mzima mzima ndani ya Yesu. Kama haujamkabidhi Yesu kabisa kabisa uzima na maisha yako na uhai na moyo na kila kitu hicho nacho kikamtukuza yeye, lazima mtabaki na haya wanayotumia kuwaraghai hawa manabii na wahubiri wa uongo kwamba ni laana za ukoo, yametoka sijui wapi. Mpendwa, wewe ingia mzima ndani ya Yesu Kristo. Kwa Yesu hapaingiliwi na uchafu. Lazima uingie, utakasike, ufanyike kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Anakufikishia ujumbe huu kutoka hapa hapa Nuru Duniani, sauti ya mtu aliaye duniani na anayepaza sauti siku zote kwamba itengenezeni njia ya Bwana, ayanyosheni mapito yake. Hakuna vya nini na nini, unapita njia za mikato mikato, udanganyifu, ujanja, unaona unachanganya kawongo, unasema don't worry it's fine. Hapana, Mungu mpendwa, Mungu ni mwingi, ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo atakufanya utoe hesabu ya hayo mabaya uliyoyafanya kwa kuingiza uongo ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tutambue kwamba Yesu peke yake ndiye nuru. Anasema yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo kamwe hawezi kutembea gizani.
Ukiona bado unateseka, unahangaika, unafanyaje? Ndugu yangu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Na ninawaambieni kama mtakaa, mtaendelea kukaa ndani ya dini na madhehebu haya, mtaendelea kutangaika, kuteseka na kutembea gizani kabisa siku zote. Maana Yesu anasema hakuwa na nuru ya uzima ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Hakuwa na nuru ya uzima, ndugu yangu, ni kumwamini Yesu Kristo kwa kila jambo na kila kitu. Hakuwa na nuru ya uzima ni kuwa na imani ndani ya Yesu Kristo na sio ndani ya nabii, sio ndani yangu mimi. Unakuwa na imani ndani ya Yesu Kristo na sio kuamini mwanadamu yeyote. Tunamwamini Mungu kupitia mwana wake wa pekee. Haleluya! Kwa hiyo na wewe siku ya leo au ujumbe unakufikia moja kwa moja kutoka Nuru Duniani, ili kwamba utambue kwamba Yesu peke yake ndiye nuru, nuru ya ulimwengu, na kwamba yeyote aliye ndani ya Yesu peke yake ndiye ambaye hawezi kutembea gizani. Lakini kama hauko ndani ya Yesu, akwenda kanisani sio shida, kuwa Mkatoliki sio shida, kuwa Mpentekoste sio shida, kuwa mtu wa dini na dhehebu lolote, uwe Muislamu sio shida, bado utaendelea kuteseka na kuhangaika ndani ya dini mpaka pale utakapokuja ukamkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Mpendwa, katika siku hii ya leo naishia hapa. Usisahau kusambaza ujumbe huu ili kwamba upate kuwabariki wengi. Ninakutamkia baraka katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.